Hello, amazing people. Kama kawaida, my name is Valerie or Nyarawasi Media. Guys, it's been a long time mazee. Mmekuwa aje yawa? So guys, today I have a surprise. You know, it's been long. I've been busy building here and there. As you can see, ni God mazee. So guys, kama bado huja subscribe kwa this channel, you're very late. Go subscribe, like, share hii content guys. Unaona? Kujeni kwa wingi. So guys, today I have a surprise for you. Kuna kitu ilikuwa na cook kwa store guys, and today I want you guys to know what has been happening. Mbona nimekuwa nikinyamaza. So nawakumbusha bado subscribe to this YouTube channel, like and do whatever you can do guys. So tunaenda huku ndani guys, mwende mjione mazuri mazuri zenye ziko huku ndani, okay? Emily, uko aje?
Niambie basi. Niko poa mama.
Life inakupeleka aje?
Ah, mimi niko poa, nashukuru.
Hadi mimi niko poa, nikukazana tu.
Hata hufai kusema, naona life yako iko poa mama.
Iko poa aje na vile nime struggle.
Umeng'ang'ana. Umeng'ang'ana, hongera.
Hii kitu imenipea stress.
Sasa venye umeng'ang'ana hivi mama, hata mimi nafurahia.
Yeah, sure.
Umeng'ang'ana, hii nyumba yako ni smart.
Iko poa?
Mm.
Sasa ni nini nafaa kuongeza huko ndani? Naona na feel bado sijafika place nafaa nifike nayo.
Ah, ya hujafika. Kenye unafaa kuongeza ni bwana. Tafuta mtu. Siku zinasonga, mimi ni dada yako lakini lazima nikwambie ukweli.
Wewe sisi kuanga serious.
Siku zinasonga.
Nitafute nini?
Tafuta bwana.
Aha.
Huwezi kuwa na hii mali yote alafu ukose bwana.
Bwana.
Tafuta bwana.
Bwana niko nayo. Si obvious tu siwezi kosa bwana. Nitakosaje bwana? Bwana niko na
Ndio amefanya hizi vitu zote ama ni venye unaenda kazi?
ni mimi.
Ah.
Ya nyumba ni mimi nime struggle, nilikuwa na save daily na kopa.
Ah.
Niko na deni by the way kidogo.
Bado uko job pale tu.
Bado niko job huko.
Wow, hiyo ni poa. Hebu tafuta bwana.
So bwana nilishapata.
Lakini wacha nikupea advice moja dadangu. Unajua wewe ni mtoto.
Yeah.
Ikibidi uolewe, tafuta mtu ako na pesa. Usitafute hao vijana wanataka kuwekwa.
I can see it.
Watakukula, atakula pesa zako alafu anapelekea mwenye anapenda.
Unajua sasa mapenzi sasa ichague. Mapenzi ikikuja vile imekuja tu ndio, you know?
Hakuna cha mapenzi. Sasa hapo kwa mapenzi ndio mtu atakudanganya na kupenda akuja ishi hapo kwako. Unataka kufuga mwanaume wa chiwawa wewe.
Lakini siwezi, unajua pole actually sorry sikukwambia but mimi niko na bwana already.
Ah, wow.
Nilishamarika bwana, for real.
Ako na job lakini usiniambie ana kazi.
Yeah.
Hii kung'ang'ana yote huwezi chukua tu mwanaume ukuje umweke hapa kwa hii nyumba.
Si anastra, unajua watu waanzanga from down.
Mm-mm. Venye umeanza hiyo usiniambie huyu mtu hana kazi.
Okay, kazi yako nayo but ako tu na kazi yenye inaweza tu sustain, unaelewa?
Val Nyathiwa. Focus. Huwezi chukua mbaba tu ama kijana tu.
Kufocus nimefocus. Actually ni kijana si mbaba but huyo ndio sasa anampenda. Huyo ndio sasa roho imechagua.
Ah, ah. Point ni ako na kazi ya maana.
Well, ako nayo ile yenye inaweza tu sustain. Unajua kitu muhimu sahii sasa tutakuwa tunalipa rent, so hiyo story ya rent imecancel.
Hamtakuwa mnalipa rent na ni wewe umejenga, si yeye.
Ni food stuff.
Utajenga nyumba sasa umeoa ama umeolewa?
Okay, yeye ndiye atapeleka mahari but so na prefer instead sasa yeye maybe aende ajenge na already nimejenga. Unaona itakuwa waste of time. Sasa hii nyumba yote nani atakaa?
Hakuna cha kuwaste kitu hapo. Waongee kuwaste nyako. Cha kufanya hapa huo mtu ajenge. Muende muishi kwake. Ni mwanaume huwa anaoa. Toka lini yawa?
Sasa okay, sis Angelo.
Donge Jaluo. Mwanaume huwa anaoa. Toka kwa nyumba yako mkaishi pale. Alafu sasa hii si inaweza kuwa inaweza ingizia nini pesa?
Okay, sahii because but unaona sahii obvious mi siwezi rudi kwa rentals na already nimejenga. So sahii kabla ajenge
Watoto wa siku hizi hamwezi ambiwa kitu mkasikia. Ni mapenzi na kucontrol. Imagine uko peke yako.
nampenda, lakini kupenda naye nampenda.
Nimejua ni mapenzi na kucontrol. Tumewahi pendwa. Tumewahi pendwa. Wewe si wa kwanza kupendwa. Na hii si mapenzi.
Unaona?
Utakuja kuniambia huyu mtu anakukulia pesa tu.
Okay, bwanangu ni hustler. Mi simpeangi do actually.
Sikia, hasla yawa, hasla nyapewa. Ung'ang'ane hivi kuja uolewe na kitu yenye iko
Sasa okay, with time kitu yenye tuliagree, obvious tulikaa chini tukaongea. Juu sahii already nishajenga. In fact ako hapa by the way. Ni vile sikukwambia yes, ako huku kwa room yangu.
kwa hii nyumba hii. Okay.
Nitakupeleka juu utamuona is a surprise, you understand? Acha kucheka ni. Na usiambie mami story kwanza, hapana, usiambie mami story kwanza.
Enyewe hiyo mapenzi ni konk. Kama ni mtu anakula pesa zako nitakwambia. Hauwezi weka mwanaume hapo, unafuga mwanaume na uko na wazazi.
Okay, si ati nimemweka.
Val Nyathiwa, tuko na wazazi nyumbani tunafaa kuwasaidia.
Sis. Okay, kitu yenye uelewi hapa, si ati nimemuoa.
Kukuadvise ni ngumu.
Unaona sahii already, unaona sahii obvious mimi Siwezi acha kwangu ati naenda kwa rentals.
Kukuadvise ni ngumu sana wewe. Kwako ama
Yeye bado hajajenga. Sasa mimi niende nitafute huyo wapi? Obvious hao watu wenye washa make it ni mabwana za watu. Mimi sitaki kuoleka second wife.
wacha kutafuta bwana. Bwana ni Mungu atakupatia. Unajua wewe sasa unaona umejenga, uko na kazi nzuri, uko na gari, unaona umefika.
Na sasa
Bwana, saa hii mtu atapenda hiyo nyumba yako na gari yako.
unaona as long as tuko safe,
Akupendi yawa. Akupendi. Tafuta tu mtu ako na kidogo, uko na kidogo, muweke pamoja.
nitafute wapi?
We tulia, Mungu atakuletea mwanaume.
Wapi? Ah, ah, mi nishapata mwenye napenda na already ashakuja.
Hii kierere uko nayo, I hope hautaachwa. Sawa?
Sasa mbona niache na tunapendana, sis? Are you jealous of me?
No, I'm not jealous. Wacha niweke macho tu. Mtaona kwenye mtafika. Unajua ningeweza kupenda before anze kujua mambo ya mapenzi.
So wewe actually kitu yenye ungefanya, wewe ungeni advise tu vile life inakuwa, what I should do sahi, but story ya husband, unaambia story ya husband, no, wewe unafaa uniambie sasa.
Val, Val nisikize, mimi ni dada yako mkubwa.
I know.
Hakuna mtu ku advise ni ngumu kama mtu ako in love. Saa hii hata si Val naongea na yeye. In fact unafaa kuitwa mapenzi. Juu inaku control hivi. Haya, wacha niweke macho.
Lakini sis, usiambie mami story by the way.
Ah, sitamwambia.
Sitaki mama ajue story ya bwana hapa mpaka siku yenye
Hata sina haraka ya kumwambia. Unajua time atajua. Ni ile time heartbreak itakuchapa.
sisi heartbreakiwa.
Na mimi nitakukumbusha tu wewe si wa kwanza. Wewe si wa kwanza kuheartbreakiwa.
Aki, let me tell you, the moment utaona tu huyo boy hivi, shit, huyo mwanaume ni handsome, tall, but is a very nice guy.
Mhandsome yawa. Mhandsome. Mhandsome inakusaidia na nini?
Utamwona tu hivi utasema bas, hapa na umeangukia. He's very handsome.
Haya.
But pesa, okay, pesa hizo ni vitu za dunia, unaona, vitu za dunia ni vitu zinakuja polepole, watu ndio wanajenga.
Kumbuka hizo vitu za dunia ndio zinatufurahisha kwa hii dunia. Bila pesa kuna kenye unaweza furahia.
Siwezi mfukuza, so
Bila pesa saa hii ungekuwa una enjoy life yenye una enjoy life, mara umeenda Dubai, mara Mombasa, ni hiyo pesa. Ungeenda na miguu, unaweza tembea mpaka Mombasa.
siwezi tembea. So
Kwa hivyo usiseme pesa ni vitu za dunia.
mi naona okay, idea yangu kumleta ilikuwa hizo pesa zake zenye anapata akienda hustle, at least we can save, tufanye nazo vitu zingine, unaona.
Hustle. The word hustle inanimaliza mimi.
Sasa ni hustling, bado ana kazi, at least comfortable job
Oh, yaani wazazi waharibu pesa, msichana aende shule, aende kazi.
with the time, but amesoma by the way, huyu mwanaume amesoma.
Yaani masomo inapigwa iwekwe kwa meza.
Sasa si with the time obvious atapata job nzuri, hata naweza mtafutia nafasi huko kwa nini yetu, kwa job yetu. Ako mwanaume amesoma.
Umfuge kwa nyumba, unamlisha, unamfanyia kila kitu, umbebe tena aibu yako yote kwa ofisi, watu wajue Val alioa.
Ah, ah, ya kwani
Ah, ah, penda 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 nini? Nangoja kumuona Dr.
by the ako juu, si Dr.
Love.
Love, si acha zako.
Haya.
Ako juu, tutaenda kumuona, but usikuwe harsh on him tafadhali.
Ah, sawa mapenzi, sawa.
Anakuanga at least muoga, so please don't be.
Utakosa aje kuwa muoga na umeolewa? Lazima lazima kuwe muoga. Yawa. Dongeni mia.
Najua si kitu yenye najaribu kuambia ni usikue harsh on him, aone ni kama amewekwa, unaona, like
Eh, hakuna cha wada. Nimekuadvise tu kama dada yangu, lakini I thought naongea na Val. Mapenzi, leta bwana yako nimuone.
Tutapanda huko juu, mimi sitaki ateremke huku, ako tu huko kwa room yangu, so
Asiteremke, bado ni mtoto mdogo anafugwa. Sawa. Tunangojea kumuona. Wacha nisiongee sana uone niko na wivu.
sawa, acha. Wivu nayo uko nayo, hiyo nayo uko nayo, unaweza ongelesha.
Sina wivu. Mimi niko na wivu na mwenye ameolewa.
Aki sis, unaita ina sound vibaya, hata yeye mwenyewe akisikia kama unaongea hivyo actually.
Baiye. Hata nifanye aje? Si ameolewa na dadangu mdogo.
Ona, tafadhali tuiachie hapo. Nachukua kitu hapo hivi alafu tuende huko juu. Uende muone. Oh, don't be harsh tafadhali.
Chukua kitu, mke mwema.
Usikuwe harsh.
Chukua. Nyiritinde kendo jowadwa.